Na msikilizaji wa Radio Sauti FM Silio, taarifa kutoka huko Bukoba, mvua ambazo zimeanza kunyesha zinatajwa kuleta maafa mbalimbali, na miongoni mwa maeneo ambayo yameleta maafa ni katika kanisa Katoliki parokia ya Rwamishenye. Ni miongoni mwa nyumba za ibada ambazo zimekumbwa na adha kufuatia mvua hizo ambazo zimeanza kunyesha. Kutoka huko katika jimbo Katoliki la Bukoba, napata nafasi ya kuzungumza na askofu msaidizi wa kanisa Katoliki wa jimbo la Bukoba, Daktari Methodius Kilaini. Awali yote, Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Poleni kwanza kwa adha ambayo imetokea na kanisa limekumbwa baada ya nyumba ya ibada kukumbwa na adha hiyo. Poleni sana.
Asante sana, tunashukuru sana kwa sala zenu.
Pengine ni madhara gani ambayo yamejitokeza katika kanisa hilo
Madhara yaliyojitokeza ni kwamba kanisa hili ni changa, lilikuwa na kikanisa kidogo, likavunja kikanisa hilo, likajenga kanisa zuri la muda, wakati wanajikusanya kujenga kanisa kubwa. Na kanisa hilo la muda ambalo sehemu kubwa ilikuwa ni mabati, na lakini ilikuwa imejengwa vizuri sana, na wameshaweka humo benchi zao, wameshaweka vipaza sauti, wameshaweka nani ala za muziki kama nani vinanda na nini na kila kitu. Kwa kweli ilikuwa liko tayari kila kitu mle ndani, na walikuwa asubuhi wanasali rozari wako mle, ndio kaja upepo mkubwa sana ukaliangusha lote. Mabati yaliyokuwa yamezekwa yakapeperushwa, mengine yakaenda kama mita 500 kutoka pale. Hii kwa kweli ilikuwa ni adha kubwa sana. Nilikwenda pale nikaitazama asubuhi hapo saa 2, nikakuta kwa kweli hali ilikuwa mbaya sana, vitu vingi vimeharibika, hasa vifaa vya kanisa vimeharibika, kama nani vinanda vimepigwa mvua humo ndani na vingine vikaangukiwa na miti ya nani iliyokuwa ya nyumba ile, kuta za nyumba na vile vile na kinanda na nini. Kwa kweli wamepata shida kubwa sana. Na vile vile nyumba ya mapadri ambayo ni mpya kabisa ilikuwa imeezekwa ina ghorofa mbili, kipande kimoja kikaizuiwa kwa sababu ilikuwa juu ya nyumba nyingine, hivyo upepo ulipokuja ukaichika yenyewe ukaiezua, na yenyewe imekuwa ni hasara kubwa sana, na mvua imenyesha humo ndani ikaribu na vifaa vya ndani mle vilivyokuwemo. Kwa kweli imekuwa ni hasara kubwa sana, lakini walau tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wawili waliumia umia kidogo wakaenda hospitali, lakini hakuna aliyehudhurika sana au hakuna ajali yote ya kifo.
na wanaendeleaje pengine kwa hali zao za afya kwa hivi sasa?
Vizuri, wanaendelea vizuri, nadhani wameshaachiwa kwa sasa.
Naam, mbali na madhara hayo, pengine kwa hivi sasa nini ambacho kinafuata kuchukua hatua za kurejesha hali ya mambo katika parokia hiyo?
Katika parokia ile sasa tunakimbizana kwanza, Wakristo hawana mahali pa kusalia, hivyo Jumapili watasali nje tu, labda kwenye tenti au mahala fulani, hawana mahali pa kusalia. Mapadre kule tunajaribu walau kufunga tundubali kule juu, mvua iache kunyesha mle ndani, lakini basi ili kusudi tuanze kukimbia kimbia sasa na kuomba yeyote anaweza kutusaidia atusaidie katika kanisa hilo changa la Rwamishenye ambao lilikuwa na ari kubwa sana. Nilikwenda kule asubuhi sana kuwatia moyo ili wasikate tamaa, wajue kwamba hiki kitawapa nguvu zaidi, kitawapa ari zaidi, ili wafanye kitu kizuri zaidi kuliko walichokuwa wamefanya.
Baba Askofu, wa Kristo wa Katoliki wanafahamika kwa ukarimu, kwa kuweza kushirikiana. Pengine kuna namna yoyote ile ambayo mmeandaa hata wale wa mbali waweze kuwasaidia wenzao kurejea katika hali yao ya kawaida?
Ndio tu tunaanza labda tuje tutume mahali wanaweza kutumia kule kwa paroko wa Rwamishenye ambaye anaitwa Egidius, bado kijana kabisa, ndiye alikuwa tena alikuwa ameingia pale hajamaliza mwaka na nguvu, ameingia na nguvu sana na hali nguvu kubwa sana.
Naam.
Hivyo nadhani wote wanaweza wakatumia hata simu yangu au tukatumia baadaye tukatoa na simu yake, walau yote anaweza kutusaidia akatusaidia kitu kidogo. Najua walikuwa bado kwenye shock. Shock ilikuwa kubwa sana, walikuwa bado watazama kama watu wameumia, vitu wafanyeje, hivyo walikuwa bado kwenye shock. Sasa ndio wanaanza kutulia, sasa ndio wanaanza kutulia.
Na pengine Baba Askofu unaweza kuwatajia nambari yako wenye mapenzi mema wakiguswa basi waweze kushiriki katika zoezi la kuwasaidia wenzao.
Namba yangu ni 0786 26 28 36. Hiyo ni Airtel.
Naam.
Narudia 0786 26 28 36 au Voda 0755 26 28 36. Wakinijulisha msaada watawafikia kabisa, na itakuwa ni ahueni kabisa, kwa sababu ni parokia ambayo ni changa, iko nje ya mji, Na kwa kweli wameshtuka sana.
Naam, Baba Askofu, tuhitimishe na ujumbe wako kufuatia hili ambalo limetokea huko.
Ujumbe wangu ni kwamba serikali imekuwa ikituambia juu ya hii El Nino. Nadhani sasa na mimi najaribu kuambia na waumini wote wa Bukoba hapa tuanze kujua kwamba El Nino ni kweli na kwetu sasa ndio imetushika pabaya. Hivyo sote tujitayarishe ili tuepukane kila mara na madhara yanaweza kuepukika. Madhara mengine kama hili papokuwepo jinsi ya kuepuka nalo, lakini tunaloweza tuepukane nalo.
Tukushukuru sana Baba Askofu Daktari Methodius Kilaini kwa kuzungumza nasi Radio Sauti FM Studio.
Asante sana. Mimi ni msimamizi wa kitume Jimbo Katoliki la Bukoba.
Asante sana.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Unakaaje kinyonge nyumbani? Farijika kwa kutumia bidhaa bora na za kisasa kabisa kutoka Mr. UK. Tumeamua kuipamba nyumba yako yote kwa bidhaa bora za Mr. UK. Jipatie bidhaa kama vile TV, friji, freezer, microwave, ovena, water pump, washing machine, water filter, water dispenser na vifaa vya muziki kama vile speaker, sabufa, radio, soundbar na home theater. Lakini pia tutakupatia jenereta, AC, majiko ya gesi na umeme, feni pamoja na vifaa vya maofisini vinavyotumia mafuta na umeme kidogo. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu nambari 0677475101 au tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook at Mr. UK Tanzania. Pia unaweza kutembelea website yetu www.mruk.co.tz au tembelea maduka yetu yaliyopo Kariakoo, Dar es Salaam, mtaa wa Majira na Likoma. Mr. UK, the home of best quality.